E mama, upendo wa ajabu ni kwako we. E mama, ulisumbuka sana ili niwe. Upendo unanipa mama, sijawahi pata kwa mwengine. Ulivaa kitenge kimoja ili mimi nipate chakula. Malezi yako mema yananifanya niishi na watu vema. Nakuombea kwa Mungu mama akupe maisha marefu mema.
What's up, guys? How you doing? I'm Concrete Odge Breeze, and today I'm with my sister, yeah, from another mother. So I got a few questions I gonna ask her. So let me call her right now, and you're gonna see her, the amazing man, amazing woman. Yeah, all right. So nataka nianze sasa kuuliza maswali. Yo, yeah, tunaanzia kwa majina.
Yeah.
Unaitwa nani?
Majina naitwa Furaha Lissa.
Furaha Alisa. Uko na jina nzuri sana, right? Oh, okay, so like yani kwa muda yani ulikuwa hapa kufanya nini?
Asante.
Uko kunini?
Nilikia kukanisa leo ni Sunday.
Okay. Unakuwa unaingia kila siku siku ya Mungu?
Yani kikuwa off kukazi na kiaka kukanisa.
Okay. Make kama uko na kazi hauwezi acha kazi juu kuja kuomba.
Kuko sana achaka na kuko sasi achaki.
Kuko saa. Make unakuwa unatumika kazi ya siku ya Mungu?
Yeah. Ndio.
Oh, hakuna shida. So cha muhimu ni kwa kuwa unamwamini Mungu, si ndio?
Sana.
Okay, so kanisa yenu like inakuwa inaitwa aje kwanza jina ya kanisa yenu?
Kanisa yetu inaitwa El Shaddai Vision Church.
El Shaddai. Okay, iko mu state gani?
Inaishi North Carolina, Greensboro.
Greensboro. So mnahitajika sasa kufanya nini? Mkuje mtu support iko kanisa. Ilifo tukue tunaingia sio yote kanisa kama kawaida. Yeah. So tunaendelea na maswali mengine. So ulisema unaitwa Furaha, si ndio?
Ndio.
So Furaha ya like mu maisha ya kawaida unakuwa unafanya nini?
Maisha ya kawaida.
Yeah.
Yaani ndo sasa sema Afrika tulikuwa tunasoma, me wakati tulifika huku banasema wanafatana na miaka huku yeah, unasoma wala kama ukitaka utosoma, lakini ikitokana na miaka yako kusa watakwambia ukitaka utasoma, ukitaka utatumika.
Yes. Na miaka kusoma.
Mimi nilichagua kutumika.
Okay, ulichagua kutumika.
Yeah.
Yeah, okay. Kwa nini sasa ulichagua kutumika na sio kusoma?
Niliona miaka iko naenda, nikaamua nitumike ili maisha ikuwe kwa sawa.
Aha. Na pia na majukumu tena.
Ya na majukumu ya mtoto like niko na mtoto umoya wa kike ndio.
Yeah. Oh, uko na mtoto mmoja? Okay, babake ako wapi?
Babake ako Afrika lakini sijaolewa.
Ako Afrika? So mkingali kitu kimoja we naye?
Hapana.
Uh-uh. Subiri kwanza. Unasema haujaolewa na uko na mtoto na babake ya mtoto. Like hiyo ikoje?
So ilikuwa ni mambo tu ya vijana ya kambini.
Ya ili kutokea kambini? Okay, ilikuwaje?
Ilitokea mambo ya vijana tu, tulikuwa mapenzi, so ikafika nikazala, like sikuolewa, ndo hivyo tu yani.
Yes. Kawaida. Okay. Okay, make like ulizalaga sio ile ya kusema eti tunaenda kumuomba mwanamke kwao na tumuoe.
Hapana, nilizala nikiwa nyumbani kwa mamangu na babangu na ndo ningaliki.
Okay, haikukuwa vile. Okay, so changamoto gani uliopitia wakati hiyo kipindi nafika, yani ukabeba mimba na wakati bado hujaolewa na ulikuwa kingali nyumbani, changamoto gani ambayo zilizokusumbua?
Nilipitia changamoto mingi, batu walinisema, marafiki walinicheka, bakuniambia nitoe mimba walisema.
Oh damn, kutoa mimba au rafiki sema bien.
Ndio, so lakini ndaweza shauria na wengine, ikikufikia unabeba mimba huko nyumbani, labda unataka kuolewa wala hautaki kuolewa, juu biko tofauti.
Okay. Yes.
Mwanaume alikupa mimba anaweza kasema pia ni kuoe, na wewe binti unasema mimi si yakuwa kuolewa, unasema acha tu nizale. So mnaweza jikaza tu, unazala unamlea mtoto wako, juu haujui kama Mungu alikutilia huyo mtoto umoya. Maisha ya mbele unakia olewa, wanaanza kuita uko yani uko tasa, so binakia kuletea matatizo. Mimi ukiona ule mtoto wako umoya, hata ukiolewa unakosa wengine watoto.
Ndio.
Hakuna matakucheka si uko tasa, watasema alizalaka. Maana yake ndo mbegu yake moya ilikuwa tu mtumbo au ndo kwa Mungu alioneaka taishia.
Hiyo ni kweli.
Ndo hivyo.
So cha pili cha nataka niulize, unasema pako watu walikuwa wanakushauria utoe nini mimba.
So yeah, nitoe mimba.
Okay, walikuwa ni marafiki zako na majirani?
Marafiki, yeah.
Okay, so kwa hiyo wakati like yani wewe kama wewe hiyo wakati uliendeleshaga urafiki na hao watu au ilikuwaje? Kwa maana nasikia hiyo mashauri si mashauri mazuri.
Ndio. Nilikata urafiki kabisa, yani nikakuwa mi mwenyewe tu. Nikakuwa mi mwenyewe na familia yangu ilinisapoti, mama yangu, baba yangu, ndio wazazi hawakusaki kukasirika, lakini ya mzazi ni mzazi, bali nisapoti mpaka nikazaa, wakasapoti yani, na mpaka leo mtoto wangu anapenda wazazi yangu sana, anaendaka nabo kila fasi na kukanisa kwenye wazazi wangu wanaingia, anaenda nabo, mara mingi apendaki kunifata.
Okay. Yes. Lakini mzazi kila siku ni mzazi. Yeah, hata kama sirike. Okay. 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 Hiyo ni baraka kabisa. Okay. Oh my goodness, mtoto anapenda babu yake na tate yake.
Yeah.
So wakati huyo like wazazi wako walikuwa na support wewe wakati unataka uzae.
Ndio.
So baba mtoto, wakati mtoto alizalikiwa, je, alikubali kama mimba ni yake ama alikubali kama mtoto ni wake au?
Alikubali wakati tu walijua kama niko na mimba, walimuita, akafika kunyumba akaitika mtoto ni wake.
Yes. Okay.
Vingine vingine vikaendelea, wakukatala balikatala, wengine wakaitika, hivyo tu.
Yes.
Vikaendelea na aligharamia mtoto wake, aliuza kila kitu.
Alikuwa anagharamia?
Ndio.
Oh my goodness, hiyo ilikuwa soft. Yani ilikuwa iko so good. Ilikuwa iko sawa sana. Kwa sababu kuna wengine wa vijana wanakuwa wanabebesha mimba.
Ndio.
Yani hata kama hata hapa Amerika wapo. Unaona? Hapa Amerika hata kama like wanakuwa wanagharamia ni kwa sababu ya leta inafanya nini? Inawaamrisha mfanye hivi na hivi na hivi. Lakini unasikia yeye ilikuwa hata ni Afrika, unaona?
Ndio.
Akagharamia mama na mtoto. Unasikia? So yani huyo mwanaume ilifo tumpatie respect. Alright, so oh, ingine swali, unafaa miaka ngapi sasa hapa Amerika?
Hapa Amerika niko na mwaka umoya like 2025 mwezi wa tatu nitaeneza miaka 2.
Yes. Yes. Ndio utaeneza miaka 2.
Ndio.
Okay. So kitu gani chenye ulichoona kiko tofauti sana na Afrika wakati ulipofika hapa Amerika?
Afrika ni nzuri sana.
Yes.
Yaani kinachokosekana Afrika ni pesa, lakini Afrika ni nzuri sana kuliko Amerika.
Pesa kuliko Amerika. Ah?
Like Amerika, so
Twende kwa kidogo, twende kwa kidogo. Yaani unaweza nielezea jua nini unasema vile?
yeah. So Afrika ni nchi nzuri.
Yes.
Ni ile wanasemaka ya mata nubu.
Alright. Ya mata n'ubuki. Wewe wanajua Kinyarwanda na Kirundi, ya mata n'ubuki inamaanisha nini?
Yeah.
Ya maziwa na asali.
Asali na maziwa.
Oh, damn. Okay.
Afrika ni nchi ambayo kila mtu anaipenda ukiwa na pesa. Afrika ukiwa na pesa kila kitu unakiweza. Me Amerika, kwanza mi nilikuwa najua tukikuya Amerika, yani nyumba hatulipi, yani chakula cha bure.
Yes. Yeah. Ndio ulikuwa unadhani?
Ndox nilikuwa najua, na sio mi peke, ni watu wengi kutoka Afrika wanajua kama huku yani kila kitu ni cha bure, gari ya bure, nyumba ya bure, chakula cha bure, hakuna kutumika hivi kisi tuko tunatumika.
Okay, nisikukate kauli kwanza.
Yeah.
Unajua na mimi niishi mkambi na mimi niko mpya hapa lakini siyafahamu, lakini niko na miaka kama 3 hivi. So niko na swali ya nataka nikuulize. Kuna wakati mtu wa Afrika kama rafiki yako ama ndugu yako anakuwa anakuomba franga. Wakati wewe ukiangalia Afrika ulikuwa unaomba watu wako franga. Wakati wanakuima wewe ulikuwa unajisikiaje yani?
Ndio. Nilikuwa najisikia mbaya sana sana na roho mbaya yani, na marafiki najisikia hata sitaongea nabo.
Okay. Unasema wako na roho mbaya, wananiima hela na wako nazo.
Mimi wakati nilifika huku kila mtu nilimwomba msamaha, nikamwambia kiukweli naomba unisamehe.
Okay. Aha, okay. Sababu gani uliomba msamaha wakati ulifika huko?
Juu nilifika huku nikaona maisha ya huku ni magumu sana sana, yani unapata pesa zinaishia huku huku, kulipa bill, kulipa mai, kulipa moto, kulipa yani kulipia gari, kulipia simu, kuvala, yani ni kila kitu nakutanisha pesa zinaishia huku huku.
Okay. Yes. Yaani che unasema hapo na mimi niko hapo hapo, niko pointi na wewe. Yaani niko sambamba na wewe kabisa kwa sababu bill, yaani kila kitu hapa kinakosomea ni franc.
Yeah.
Franga ndio unakuwa unazitumikia na unazipata, lakini yani kwa tukirenti kwanza hapa kisa anavaa kama milioni ya Burundi, anavaa ni milioni ndo.
Ndio.
Unasikia? So, oh, okay, wakati uliomba msamaha sasa walikubali kukusamehe au
Msamaha. Yeah, walikubali wakasema hivi tunakuelewa, na wengine wangali Afrika, na mimi mpaka leo naongea na marafiki wako Afrika, hawaamini sana.
tunakuelewa? Okay. Yeah.
Hata nikimwambia huu mwezi nilikosa, hawezi akaaminia kama nilikosa, ataona kama ni roho mubaya.
Yeah.
Yeah, sasa na sisi tulikuwa Afrika, ndio sisi najua na yeye yako na siwezi mbana makosa. Juu nishafika nishajionea.
Okay, so unaweza washauria sasa nini kwa sababu yani bajaribu kuelewa hali ya hapa?
Ndio sema wajaribu kuelewa. Mtu akikwambia, ukimlomba pesa nakwambia sina, nichunge labda ingine mwezi.
Kivipi?
Na ile mwezi unaona inaisha, ndio ile Baafrika wanasema huyu mtu anadanganyaka nini na nini, siwezi muaminie.
Yes.
Muaminie juu unakutanisha alikwambia ingine mwezi.
Yeah.
Ile mwezi anakutanisha naye palikia mabili mpaka zinamzidi.
Franga zinamzidi.
Franga zinaisha.
Hata maendeleo yenye alikuwa anafanya yanasimama.
Na yeye ukifatana naye ako na familia Afrika juu hakuna mwanakiaka huku, familia yake yote anze kuya huko, akosaki ba myomba bababu bako.
Yeah. Lazima wakuwe, yeah.
So anaona akikuwa na $20 hawezi kukutumia we rafiki na muyomba yake ako na mlomba.
Yeah.
So anaamua kumtumia myomba yake, wewe ukikosa unakosa mutasirika, lakini akikwambia jikaze, hii mwezi nilikosa, nilikuitikia lakini nilikosa.
Exactly. Yeah.
Yaani muelewe juu naye ni mtu kama wewe. Kama uelewi, ukifika hapa utaona maisha ya Marekani jinsi yalivyo.
Yaani hicho unasema ni kweli, kwa maana like na mimi nilikuwaga hivyo hivyo. Nilikuwa na brother yangu huko America kwa sababu yeye ndo alitangulia kuja hapa.
Ndio.
So alikuwaga huku lakini yeah, alikuwa ananipea hela, lakini sasa kuna wakati muda nilikuwa namuomba hela, ananiambia dogo, sina pesa, sina nini, lakini naona kama ni kwa ubaya, lakini nikuja kugundua kama si kwa ubaya kama jinsi nao nilivyogundua. So nikakuja kuelewa kama kawaida tu.
Ndio.
So tunaweza endelea sasa na ulikuwa unataka kuelezee gisi Afrika ni ya muhimu kuliko Amerika.
So Afrika ukiwa na pesa zako ni nzuri. Afrika kwanza hakuna kujivunja kama hii ya huku utumike, manake sijui, yani sijui naweza nikasema haya.
Yes, kivipi?
Ndio maana watu wengi bakikuwa wanakuya huku banatumika, bana save.
Yes.
Unatumika una save. So unaweza ukafungua makampuni yako Afrika, unaweza ukajenga, ukafungua masomo, ukafungulia wayatima. So yani ukafanya kila kitu Afrika. So usijivunie kusema ndabaki Amerika. Amerika huku sio kwetu. So usisahau kwa ulitoka. Unaweza ukafanya, yani ni vitu vingi unaweza kufanya Afrika juu utarudia, na Afrika ni nzuri, ni nzuri sana. Hii Amerika yani ni watu wengi bako kume abafurahi ukikosa mu wiki ya kutumika. Ile kuamka unaenda kukazi, unarudia, unalala tena, unajua kesho ndaenda. Kila mtu anasema sikuwa najua kama Amerika iko hivi.
Kwanza kama mimi wakati niko mvakansi, kwa sababu mimi niko mwanafunzi na kwa natumika tu ni mvakansi. Niko mvakansi niliona yani maisha ya Amerika niko vigumu sana. Bora usome kuliko kutumika. Lakini sasa ukisoma bila hela unasikia haitaendelea, unaona?
Ndio. Yeah.
Yeah, so yani nilikuwaga naamka asubuhi, naenda kazini, narudia nalala, lakini yani naamka nikinya nachoka. So najua sasa niache kazi nifanye nini? So watu wa Afrika, yani kuomba hela mwanetu, mko mnaomba na imani na mko mnaomba, yani mtu akiwaambia msubiri, mko mnasubiri juu kuna sisi tunazitesekea wanetu. Yeah.
Ndio.
Kitu cha kinaitwa gari, unakuwa unalipa, unakuwa unauza gari, lakini gari unakuwa unailipia kila mwezi na unakuwa unailipia yani kila kitu unakuwa unailipia, unaona? Ya mambo kama hayo. Hata kama unauza nyumba huku, nyumba inakuwa ni yako, lakini unapaswa ulipe leta. Unasikia? Yeah, vitu kama hivyo. So mkuwe mnajitahidi wakati tatizo na kufikia, unaambia mwenzako nisaidie na $10 ama $20. So kama akikwambia hana, jaribu kumuelewa juu na yeye unakutana na yeye sio yeye. Yaani ni majukumu ndio anafanya nini? Inasababisha ile yote. Ya mambo kama hayo. So sasa tuingie kwa wengine question. Okay, kazi sasa ya huku unatumika kazi gani kwanza?
Natumika kushit, natumika mu fresh food, natumikia yani fasi ya vitu vya chakula mbaridi.
Okay. Okay. Ndio maana naona mwili uko bien, yani unakula sana. Anytime unakula, unataka uongo.
Hapana. Hapana juu kampuni za huku so hairuhusiwi kukula vitu vya huko natumika emo ya vinakataziwa.
Yeah, naona maisha si mabaya. Yes. Yani inamaanisha wakati wanapatia breaks, unajua.
Ya wakati wa break unapasha kama ulibeba chakula yako au kama utanunua pale, mimi haupashi kukula mkiwa mkazi, hakuna hata kutia mkinywa.
Yes. Yeah.
Ya na ya
Okay, yeah, hizo ni maana ni kama sheria za kazi. Okay, vizuri sana, mshahara unapata kama kawaida, vizuri sana.
ndio.
Okay, vipi sasa kuhusu, yani nataka niulize ule mshahara wako wa kwanza uliopata tangu uanze kutumika. Ulienda kweli kutoa cha kumi mkanisa kumshukuru Mungu kwa kuwa
Nilitoa.
Subiri kwa tena pole. Usiseme vile juu tuko mbele ya kamera. Unaona?
Ndio.
Yaani unaambia kweli ulitoa.
Nilitoa.
Unaweza niambia uhakika.
Na hivi ningali natoa.
Na hivyo kingana unatoa?
Ndio.
Okay, kwa tofauti ya sadaka na cha kumi. Unaelewa?
Ndio.
Unakuwa unatoa cha kumi ama ni sadaka tu gani?
Ndio. Cha kumi na sadaka. Cha kumi na kizoea sana toka Afrika.
Okay. Toka Afrika ulikuwa unatoa cha kumi?
Yeah. Ndio, cha kumi cha Afrika ilikuwa mkipokea, so Kama mtabeba bunga, yani vyovyote mlipokea unapasha ubebe, unaangalia kimoja tu utakamata unabeba kwa kanisa.
Make tangu Afrika ulikuwa kwa Mkristo wa nguvu.
Yeah.
Okay, ni vizuri sana. So ingine swali, nilisikia unakuwa mwimbaji. Okay, unakuwa unaimba nyimbo za aina gani?
Ndio.
Nyimbo za kidunia au ni zile nyimbo za kumsifu Mungu?
Naimba nyimbo za gospel, nyimbo za kumsifu Mungu.
Oh, gospel.
Yeah.
Alright. Ndio hiyo unaimba. Okay, uko na YouTube channel?
Ndio.
Okay, unaweza tuambia jina yako ya YouTube juu watu wa kufollow.
Jina ya YouTube
Eti wa follow wa kusubscribe.
naitwa Furaha Lisa.
Furaha Lisa. So guys, tunaomba muje mfollow mwimbaji wetu. Ako na sauti nyororo kama malaika, au sio? Yes, so by the way, like napenda sauti yako, unaimba vizuri sana. Nakuwa nasikiliza muziki yako.
Asante. Asante.
Hata pia like wapi kwa unakuwa ile nyimbo unakuwa unaimba, unakusha tayarisha maneno, unakusha andika juu nakuwa nasikia ni maneno yenye iko kiakili hivi.
Kuko zinakuwa nishaandika na yani kosa nataka ku studio kama nilitayarisha tuseme nyimbo moya, nikienda kuitoa, naona namaliza mapema.
Yes. Alright.
Namwambia tu producer, nitafutie tu mento tu yenye unaaminia. Mimi ndaimbia hapa hapa.
Yes, nitie ingine.
Ananiambia uko sure? Namwambia yeah. Kama hii nyimbo yenye nitoa ya mama. So ni nyimbo, yeah, ni nyimbo yenye sikuandikaka kabisa.
Okay, yeah, niliona ile ya mupe, okay? Okay.
Yani nikiaiandika ishatoka. Ni nyimbo sikuandikaka, nilikuwa naenda kutoa. Wakati nilimaliza nikamwambia producer nitilie tu mento. Nataka imba nyimbo kuhusu wa mama.
Okay, ile nyimbo uliimba bila hata kuiandika.
Bila kuiandika, yani nilikuwa naimbia pale pale. Yani natia kadogo, nasikiliza mento na naongezea nyingine, sikuiandikaka kweli.
Guys. Huyu mtu tumlinganisha na nani? Ni Rose Muhando, ni nani? Ni Harmonize, ni nani? Nyimbo tena hiyo nyimbo ukisikiliza ni ya kiakili kabisa. Unaona? So yani ilikuwaje kwanza ukaimba imba tu hivyo bila kutayarisha maneno? Kwa maana nakuwa najua wakati unaenda kuimba il faut utayarishe maneno kwa sababu yani usichanganye vitu.
Ndio.
Yani ikoje yani?
Yani nilikala tu nikawaza, mama ni mambo mengi wanatufanyiziaka mambo mazuri.
Yes, ndio alituzaa.
Na nikiangalia, kusudi ufike mdunia, banateseka.
Tulipitia kwao.
So nikajifikiria kwanza kusudi mtoto wangu nimfikishe mdunia, niliteseka.
Okay. Yes. Mama ni mama kila siku.
Nikasema acha niimbie wa mama. Juu ukiangalia mimi kwa mtoto mmoja mimi niliteseka.
Okay.
Mwanako na watoto 5 6 aliteseka sana.
Yes.
Nikabidi niwatoe wa mama yetu wimbo.
Yeah.
Ya inaitwa Mama. So ukiingia ku YouTube utaandika Mama Furaha Lisa utaipata.
Okay. Yeah, nishaiona, nilionaga ulinishare link.
Yeah. Yeah.
Yeah, na nilisikia ni nyimbo nzuri. So, ingine swali, wakati ile nyimbo mamako alisikia, alikupongezaga, alifanyeje? Yaani alijisikiaje?
Mama yangu alikuwa anatoka safari, nikasema hii wimbo akifika tu ndaimsikilizisha, na bado siyaitoa, mimi ndaimsikilizisha.
Yes. Yes. Okay. Surprise. Aisikie kwanza.
Mera alifika, manake kila siku anaisikiaka, kila siku anaisikilizaka.
Okay. Oh my goodness, unasikia ni furaha gani yani? Okay.
Na nashukuru wamama wengi waliipenda.
Yes.
Nilikia mkanisa, kanisa nanisapoti, pastor ananisapoti na wengine pia wandugu mkanisa wananisapoti.
Yeah. Okay.
So nilifika pastor kaniambia naweza nikaiimba juu ndio nyimbo yangu ya kwanza. Yaani nikamata nyimbo zote zenye nilikuwa nishatoa audio nikazitia nyuma, ile ndio nikatoa ya kwanza audio nikapost, na video nikaitoa ndio nikapost ya kwanza juu ya kuipenda tu, na watu waliipenda.
Yes. Yes. Nilifika naona na video ulitoa. Okay.
Na mkanisa wakati niliimba wamama wengi walifurahi, baliipenda, wakaniambia Mungu anibariki.
Yeah, juu na jinsi nyimbo ilikuwa, yani nilikuwa nasikia sauti zinatoka vizuri sana. Ni nani ambaye aliyerekodi ile nani? Kwa maana naweza msema hata jina letu yani tufanye kama nika challenge kakumfanya nini? Kakumsupport.
Anaitwa producer Eli.
Anaishi state gani?
So anaishi hapa Greensboro, lakini hivi juu ya kazi kazi naye ako mbalimbali. Mimi ukitaka unaweza mpata, naye ako na YouTube channel yake anaitwa El Begardo.
Okay. El Begarto ndo jina yake ya mtu aliyerekodi hiyo nyimbo yake. So kwa maana nasema hivi kwa maana kama mtu anaweza taka mtu yani fasi ya kurekodi, ya unaweza mfuata, hiyo ndio YouTube yake, YouTube channel yenye anatumia ya mambo kama hayo. So make huyo huyo mwenye alishika hiyo audio na ndo alirekodi video.
Hapana, video mwalinifanyia video naye anaishi Greensboro.
Okay. Yes.
Hapo wote ni vile tunaingia nabo. So DJ Blaze,
Okay. Bless. Anaitwa Bless. Unaweza tuambia YouTube channel yake?
Blaze, YouTube channel yani bako kikundi naitwa Monomedia.
Monomedia. So sio ya mtu mmoja lakini ya kikundi. Hivyo sasa ukihitaji msaada kama huo, Unaweza wafuata na watakuelezea mambo kama hayo.
Yeah.
Yeah.
Ya, walinikamata video bako bawili, yeye na David.
Okay, so vipi kuhusiana na kulipa? Unakuna lipa au alikufanyia kama mwimbaji wa mkanisa for free, yani kwa bure?
Nalipa.
Oh!
Nalipa tu, lakini siwezi nikalingana na wengine bei juu.
Ah ah, subiri kwanza. Unalipaje na wakati mnaimba nao kanisani?
Ah, ni kazi, ni kazi.
Yes, yeah, ni kazi lakini mote naye anakuwa naimba ama anakuwa ni mwingiaji tu kawaida kwa kanisa.
Hapana, ni mwingiaji wa kuandaa yani vitu vya mkanisa, masente ya.
Okay. Make unakuwa unalipa lakini sio sawa sana wale wengine.
Ndiyo, ananipunguzia bei juu tuko kanisa moya, ni kama kakaangu, so wananipunguzia bei, siko kama wengine.
Okay, so lakini kizani tangu Mwafrika ulikuwa haukuwa unaimba.
Tangu Mwafrika, hapana, nilikuwa mwimbaji mkanisa la Pentecost.
Ulikuja kuanzia hapa. Lakini ulikuwa hauna ndoto ya kufanya nini?
Nilikuwa na ndoto, ndo ndoto yangu nilikuwaka nayo, nasema Mungu tangu Afrika.
Tangu Afrika?
So unaona Afrika, yani kitu kinatuma kipaji chako kinaendelea wala ndo kinalala ni kuhusu uwezo.
Oh. Okay. Yes.
So ukiwa na uwezo kila kitu unaweza ukakifanya.
Uwezo ya.
So nilikuwa na ndoto yaani ya kuwa mwimbaji, hata niwe na nyimbo zangu mbili tatu nizitie ku YouTube, lakini juu ya uwezo havikuwa vinawezekana. Mimi nilikuwa mwimbaji wa mkanisa, nilianza kuimba ningali mdogo sana, nilikuwa na miaka kama 13, 14.
Okay.
Na wakati nilifika hapa nikasema Mungu tu anisaidie, nitaendelesha kipaji changu.
Yeah.
Na nikiwa napata pesa nitaanza kutoa nyimbo zangu audio na video, na ndo nishaanza. Yani huu mwaka ndo naanza, ningali na nyimbo mbili ku YouTube.
Yeah. So okay, hizo zote mbili ziko na video kwa maana mimi nishawaiona moja.
Yeah, ziko na video lakini audio siposti sana juu yene nisha posti audio nile ya mama pamoja na video, lakini iye nilitoa inaitwa Hakuna Kama Wewe, nilitia tu video, sikutia audio.
Yes. Okay. Yeah. Okay, unafikiria ni kwa nini like unapenda kutia yenye iko na video bila audio kwa nini?
Kwa sababu ukiangalia watu wengi wanapenda kuangalia maimage, so hawapendi kusikia.
Yes. Exactly.
Yani kwanza akiwa anasikia aoni maimage inamtia hata uvivu. Mimi akiwa naona maimage anasema ah, acha niangalie kwa walishiaka.
Yes. Yeah, hiyo ni kweli.
Yeah.
Yaani hiyo ni point. So guys, mshamsikia anaitwa Furaha na ashaambia YouTube channel yake jina. So hakikisheni mnamsubscribe. Uko na Instagram?
Ndio Instagram nayo ni hivyo hivyo, Furaha Lissa.
Okay, na Instagram, so Instagram hayo ni kawaida, yani lazima mfollow, au sio? Yeah, mambo kama hayo. Na kama mtaona ile nyimbo ni nyimbo za mzuri sana. So mjitahidi msaidie, msapoti na kushare nini? Kushare my videos. Alright. So ingine swali ya mwisho nauliza kuhusu hapa sheria za Amerika ulizionaje? Hivi ushaanza kudrive?
Nishaanza drive lakini sheria ziko ngumu.
Okay, kivipi?
Lakini gisi ziko ngumu ndo gisi zinalinda watu, ukizifuata zinalinda.
Yes.
So usipite kumataa. Yani kwepako stop inabidi ustop, yani ushimame, uangalie huku na huku.
Yes.
Yani sheria zao ni nzuri tu. Yeah, ni nzuri.
Okay.
Ndio.
So wakati ulisikia kama mtu akikosea wakati ako na uraia, si unajua uraia?
Yeah.
Okay. Wakati mtu akikosea ako na uraia na mtu ambaye hana uraia hapa. So, yani wanakuwa na adhabu moja au vipi? Inakuwa inazidiana au kama wewe gisi unavyojua?
Ah, nikizani inazidiana juu nilifika hapa kwanza nikasikia kuko mwe yani balimrudisha Afrika juu ya tatizo tu yena alifaa.
Hey, okay.
So alikuwa yakawia, alikuwa angali kama na miezi 2, mimi balimrudisha Afrika.
Miezi 2.
Yeah.
Okay, unaweza tutafsiria kidogo alifanya kosa gani?
Nilisikia sikia tu juu sijui.
Miezi 2 alikuwa akawii.
Ya miezi 2 mimi balimrudisha Afrika. Balimrudisha Afrika, so familia yake ilibakia.
Maki ilikuwa inaonekana
Ndio.
alikuwa genge. Miezi 2 unafika Amerika wanakufukuza.
Ndio, alikuwa yakawia wakamfukuza.
Okay, so yani changamoto gani ulizopata kupata driver license? Kwa juu nishasikia una drive, so
Bado siyapata driver license.
uko na nini?
Yani ningali tu hata mwanafunzi ya, ningali mwanafunzi wa yeah.
Learner permit? Oh, okay, uko na learner permit. Okay, so ulipata DMV?
Ndio.
Okay, ile maswali nakuwa naona maswali magumu sana. Vipi uliweza kufaulu kabisa?
Ni magumu, ni magumu, nilienda nikashindwa, Mungu alibariki.
Okay, so ingine swali ni hivi, huko Amerika panakuwa yani michezo ya mingi. Ni michezo gani unakuwa unapenda kuangalia ama unakuwa unapenda ucheze yani? Simaanishi kama unaicheza gani, unakuwa unapenda ucheze. Yeah.
Kama football, football America.
Yeah, napenda football.
Unakuwa unacheza ile?
Naipenda.
Au unakuwa unaipenda? Unakuwa hata unaiangalia?
Naipenda. Yeah.
Okay, vizuri sana. So ingine swali naona by the way like unapendeza.
Asante.
Kuna simu kali ya bei.
Asante.
Alright, tunaweza tuelezea like kuanzia kiatu kwanza unavalia kwanza ngapi? Ah, ukweli mkweli, wewe si ni mwimbaji?
Ah, ah, ah,
Yes, naona ni vitu vikali vikali.
Hapa.
Ah, usisikie haya, hapa ni Amerika, kila mtu ako na pesa.
Yeah, kila mtu ako na pesa lakini vitu viko bei, lakini siwezi sema.
Yes. Exactly. So unaweza unajua unaweza kutana hii kiatu pako mwingine mwako naye. So ça dépend na fasi kwa ulikiuzia unakutana kiko cheap ama fasi nyingine. Yani una ya mambo kama so wewe yani tuanzie kwanza ni ngapi? Yes, usisikie haya sema.
Ah, mimi sivalai vitu vya bei.
Yes, it's okay.
Yes, sio vya bei.
Okay, just say.
So hiki kiatu ni $30.
$30. Make $30.
Yeah.
So kanzu
Hii dress ni 40.
$40. $14. Okay. How about watch? So yes.
Hii saa niliuza $20.
$20.
Yeah.
Okay. $20. How about like una nywele unatengeneza nywele kungapi yani?
Ah, mimi sitengenezi nywele sana, ni mafuta tu nitia kawaida juu sisuki.
Yes. Okay.
Yeah. Vya wanatengeneza mimi vinakuwa pesa mingi, bakutia makeup, bakusuka vinakuwa pesa mingi. Yeah.
Okay, so hizi ndio questions tulikuwa nazo ya kukuuliza leo. Asante kwa muda wako. Unaweza ambia jambo la mwisho marafiki zako wenye wako wanakuacha hapo, unaweza ambia nini kwa sabai? Unaweza salimia kwanza nani?
Marafiki yangu wote nawasalimia wote.
Bana wa Afrika, wa hapa Amerika. Wataje majina kama watatu hivi. Yes.
Marafiki yangu kuko Rehema, kuko Mwimpundu,
Yes. Rehema wanakusalimia. Mafuta hayo. Okay, watatu.
kuko Riziki.
Riziki. So hao wote ni watu ambao wanawasalimia, wanawasabai, au sio?
Yeah.
So na mimi unaweza niambia nini kwa kuwa nimekuhoji maswali?
Ah, nashukuru tu juu ulinichagua mwa watu wengi ukienioji.
Yani Okay.
Natoa shukrani zangu kwa muda wako na kushukuru Mungu akubariki na wengine ukuwe nawafanyizia hivi sasa ulinifanyia.
Asante sana. Okay. Okay. Okay, asante na wewe pia kwa muda wako na Mungu akubariki. Asante.
Amena.
Right.